Kwanza kusukuma mswada wa hazina ya miundomsingi ikisema kwamba Kenya imekuwa na matumizi mabaya ya fedha na hivyo basi hakuna uhakika kwamba fedha zitatumika vizuri. Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua kwa kauli moja wanasema kwamba serikali ya sasa haiwajibiki vilivyo.
Rais William Ruto akilenga kusukuma mswada wa hazina ya miundombinu katika bunge la kitaifa, viongozi wa upinzani wamemkosoa wakisema kwamba Kenya kwa sasa kufikia mwaka 2024 ilikuwa na zaidi ya hazina 60 zinazofadhiliwa kando na mfuko mpana wa serikali, yani Consolidated Fund, na kwa sasa kuna ufisadi mwingi ambao unaendelea serikalini, ikiwemo mifumo dhaifu, ukosefu wa uangalizi na kutolewa kwa ripoti ambazo haziko wazi. Kiongozi wa Wiper ambaye aliongoza viongozi wengine kutoa taarifa hii anasema kwamba kipengee cha katiba 206 kinaelekeza fedha zote za mlipa ushuru kuelekezwa katika mfuko wa serikali, na iwapo rais atachukua hatua hii, hii ni kumaanisha kwamba mawaziri watatumia fedha bila kuidhinishwa na bunge katika ripoti ya kila mwaka. Viongozi hao wanaeleza kwamba waziri wa fedha John Mbadi alifeli katika mtihani wa mahakama alipojikwaa kuhusu kubuniwa kwa hazina ya miundombinu ambayo kwa sasa mswada huo uko bungeni.
CS Mbadi confessed to having misled Parliament regarding the legal status of the 5 trillion shillings National Infrastructure Fund, while consistently presenting the fund to parliamentary committees as a public fund subject to parliamentary oversight. His court affidavit revealed a wholly contradictory reality. The entity is not a fund within the meaning of Article 206 at all, but a limited liability company.
Kadhalika, wanataka Wizara ya Fedha iwajibike katika bajeti iliyopo kwa sasa ya kuendeleza miundombinu ya serikali. Pia wanasisitiza haja ya serikali kukaza kamba katika mifumo iliyopo na kupunguza ufisadi uliokithiri na kuhakikisha mifumo iliyopo kwa sasa inafanya kazi wala sio kubuni idara ya miundombinu. Baada ya kuhutubia waandishi wa habari, viongozi hao walielekea katika tamasha ya People Dialogue Festival ambapo walishinikiza haja ya vijana kujitokeza kwa wingi ili kupiga kura.
And if we give our young people the opportunity to be on the decision-making table, I'm sure this country will be on the right trajectory.
Paul Kirobi, TV47, Nairobi.